Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Nini maana ya zakatul fitri na kwa nini imeitwa zakatul fitri? Wanasema wanazuoni, liannaha tataallaq bitazkiyati abdan wal anfus. Zakatul fitri imeitwa ni kwa sababu tu inakuja kila mwisho wa kumalizia mwezi wa Ramadhani ili iwe inafungamana na kuzitakasa nafsi zetu wenyewe, lakini vile vile na kuzitakasa mili yetu kutokana na mapungufu yaliyopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na yenyewe zakatul fitri, ajmaa alulama al-umma, wamekubaliana wanazuoni wote ala annaha wajiban, kwamba zakatul fitri ni wajib. Ndugu yangu katika imani, wajibu huu ndugu yangu katika imani unatokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Anasema faradha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, amewajibisha, amelazimisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, saa min tamri au saa min shair, saa kutokana na tende au saa kutokana na shairi. Saa moja ndugu yangu katika imani ya wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa leo ni sawasawa na kama kilo 2.25 kwenda kilo 2.5. Ihtiyata ya wanazuoni wakawa wameona kwamba kwa sisi chakula chetu katika miji yetu kama hii ni kilo 2.5. Ndugu yangu katika imani, faradhi hii, wajibu huu ni kwa nani? Kwa kila mja ambaye yuko huru au abdin au mtumwa, dhakar au untha, awe mwanamume awe mwanamke, mkubwa au mdogo, minal muslimin, katika Waislamu wote wanawajibishwa kutoa zakatul fitri. Lakini ndugu yangu katika imani, hekima yake ni nini? Hizi zakatul fitri zinatutoharisha sisi kutokana na funga yetu. Huwezi kujua kwamba makosa uliteleza sehemu gani. Vile vile ndugu yangu katika imani, wakati unatoa kuwa dhalili, kwa sababu yule ambaye unayempa wewe, yeye hahitaji kama wewe ambaye unahitajia. Wewe ndio unahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na funga yako ambayo ulikuwa umeifunga. Ndugu yangu, tuwe na pupa ya kuweza kuitoa zakatul fitri ili Allah subhanahu wa ta'ala awe mwenye kutukubalia matendo yetu na saumu zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.